Yo, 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 karibu sana kwenye Bayboy TV. Hii hapa ni Bayboy TV na hii ni Technology Session. Bana, hii hapa ni afya ya simu yako. Tunachokifanya hapo waga ni kuelekeza vitu tofauti tofauti ambavyo vinahusiana na simu yako. Bana, mi furaha yangu ipo pale ambapo ukibonyeza kitufe kimeandikwa subscribe, na ningependa nijue wewe furaha yako iko wapi. Bana, tunaendelea kusikilizana hivi na kutazamana kupitia Bayboy TV. Leo nataka nikuelekeze kitu fulani hivi, the way ambavyo unaweza ukatumia Google Chrome ikaonekana kama una Google, yani uka Google kupitia Google Chrome lakini ikaonekana kama unatumia kompyuta, na itakusaidia wewe kuweza kubrowse website zile ambazo ni kubwa, mfano website ya YouTube. Ukitaka upate option nyingi lazima uchukue hiyo option. Sasa nataka nikuonyeshe. Fungua Google Chrome kama nilivyoifungua. Sorry. Kama unavyoona imefunguka. Maybe nataka ni Google kitu fulani. Maybe Wasafi. Kama unavyoona hapo, na click. Inaanza ku Google, lakini mimi ninavyohitaji nataka hii ilete matokeo yakiwa kwenye muonekano kama wa kompyuta. Na hisi mtu ambaye alishawahi ku Google kwenye kompyuta atakuwa ananielewa. Kwa hiyo nikitaka ije na muonekano wa kompyuta ili option nyingi nizione kwa wakati mmoja, naingia hapa juu, tap, nakuja huku chini kuna sehemu imeandikwa desktop site, napiga tick alafu nasubiria. Bana, kama unavyoona website imefunguka, lakini imefunguka kama vile nimegoogle kwenye kompyuta. Hii hapa itakusaidia wewe endapo utakuwa unatafuta website kubwa ambazo hazikubaliani na simu yako, lakini unavyo request desktop site zitafunguka kama vile unatumia kompyuta, kwa sababu hii hapa Google Chrome ni application, vile vile ni program ambayo inapatikana kwenye kompyuta. Kwa hiyo ukishapiga desktop site utapata hiyo option na inaonekana kama kompyuta kabisa. Na hii hapa itakuwa more useful ambapo unataka kufungua channel ya YouTube. Utaweza kufungua channel ya YouTube kiurahisi kama hauna kompyuta hapo ulipo na unataka kutumia simu, itakubidi urequest desktop site. Yeye, bye.